Na tukiachana na maambukizi ya Mpox, kwingineko ni kwamba serikali imetoa shilingi bilioni 19 kwa shule za sekondari msingi, huku waziri wa elimu ambaye ni Julius Migosi akionya walimu wakuu dhidi ya kuwaagiza wanafunzi kurejea nyumbani kwa kukosa karo.
Na waziri huyo ambaye alikuwa katika kaunti ya Mombasa alisema shilingi bilioni 28 za ziada zitatolewa kwa shule katika muda wa wiki mbili zijazo na kufikisha jumla ya fedha hizo kuwa shilingi bilioni 48.
We were supposed to receive 48 billion. We were able to receive 19 billion yesterday, which has been disbursed, and another 15 billion or so will be released tomorrow. So we are in the process of completing that 48 billion in the next 1 or 2 weeks to ensure that all our schools have got their resources. So we are asking the head teachers not to send children home because the funds are on the way to their accounts. Those ones, I think, who have accounts in KCB, they've already received the capitation of JSS and primary school. The head teachers are not supposed to chase away students. That is not right. And where we find that head teachers chased away students because of capitation or any other reason, we will be able to take action. So we are asking them, retain the students in school. We are doing all we can to ensure that the resources they require are released to them.